Ndoa nyingi zinavunjika, vijana wengi wanafunga ndoa za kifahari, wanakula makumbi makubwa bila akili. Wewe mnachangisha ndoa milioni 96, mnafanya sherehe, kesho yake mnaanza na zero, zinawatosha? Si bora mngefanya sherehe ya milioni 10 hizo 46 mkaenda kuanzia maisha, mkakimbia mkaanza, wewe unakula, mnakusanya, mnakula zote. Upstairs lazima uwe na ukresi kidogo. Wewe unaenda kuanza maisha na zero na umepata hela ya, si bora hata ungeambia sherehe nimeahirisha. Samahani, mimi naangalia value for money. Mimi naangalia value for money. The way we spend the money kwa kweli is abuse even in front of God. Yaani ni kufuru. Harusi nyingi tunatumia hela nyingi mno, ni kufuru. Halafu hao watu baada ya siku mbili wanang'oana meno ya mbele kibarazani, wanaharibu reception. Nasikia mnateta na tata tata tata. Amenivunja meno. Tifu na wataka vitu. Sasa wewe uko kundi lipi? A au B? A ni wataka tifu, B ni wataka vitu. Ukiangalia na kujichunguza vizuri, busara yetu tuko zaidi katika kutaka vitu. Na ndio maana ameibuka hata makanisa yanayotaka vitu. Ukienda unakuambia lete shilingi kadhaa upande mbegu itaota. Na wewe kwa sababu ni mbumbumbu kiasi, pesa zinaota. Si kila mtu angeotesha nyumbani kwake zikaota. Na wewe unapeleka. Inakutosha. Wewe unaambiwa njoo kanyaga mafuta, matatizo yako yote yataisha. Yeye angekuwa hana matatizo angekuja kukudanganya na mafuta, si angekaa nyumbani kwake ale hela.
Akayakanyaga mwenyewe.
Akayakanyaga yeye mwenyewe. Sasa hivi ukipita huko unaambiwa chukua haya maji ni ya upako, chumvi ni ya upako, kitambaa ni cha upako, keki ni ya upako, mkate ni wa upako. Na sasa wamefika stage mbaya, wanaogea maji, wanawanyosha uchafu wa mwili wao, wanawaambia na wenyewe ni upako. Kwa sababu mmekosa busara. Mmekosa. Maandiko yanasema mmepewa bure. Kwa hiyo hiyo maji ya upako, chumvi ya upako, nini vinatakiwa vitolewe bure. Kama vingekuwa vya upako kweli. Mwenyewe aliwaambia mitume wake, kuweni wapole kama njiwa na wenye busara kama nyoka. Ule uwezo wa kung'amua, kutenda, kuwapokea wengine, kuwa watu wa kiasi, kuwa watu wavumilivu, waelewa na walio tayari saa zote. Hiyo ndio busara. Busara inazidi utaratibu. Mwambie jirani yako, busara inazidi utaratibu. Kwa mfano mimi niko pale nyumbani, padri mwenzangu ametoka, pengine hata kuniaga, anasema aisee, natoka kidogo. Inafika saa 9 kuna misa ya ndoa na yeye ndio yuko zamu, pengine huko amezuiliwa na nini jambo na hajanipigia simu. Sasa mimi siwezi kukaa pale niseme kula bia moja padri Ngowi, shauri yake huyo amechelewa, atawakuta. Hapana, busara, saa 9 kamili imefika, kuna watu wanahitaji huduma, mimi niko ofisini, nitafunga ofisi, namwambia katibu, mtu yeyote atakayefika ofisini kwa sasa anisubiri, nipo kanisani, ninakwenda kusoma misa. Atakapokuja ndio atakuja kunieleza kilicho msibu na kwa nini. Lakini cha kwanza hawa watu wapate nini? Wapate nini? Huduma. Hiyo ndio busara. Hiyo ndio busara. Busara, radio inatakiwa ianze kazi saa 11. Mimi sio broadcaster. Mimi ni editor. Niko kwenye room yangu kwa ajili ya kutoa news. Naona saa 11 imebakiza dakika 2. Huyo anayepaswa kuanzisha mitambo hayupo. Siwezi kusema shauri yake. Mimi ngoja niendelee kuedit. Edit, edit. Hapana. Lazima ujiongeze. Ujiongeze kidogo. Kwa sababu tunapokuwa out of air, watu wanaanza kusema what happened to Radio Maria? Watu saa 11 wanazoea kuisikiliza Radio Maria. Sasa ikichelewa dakika moja.
Dunia nzima. Sasa wewe uko pale hujiongezi, na yule hujui nyumbani kaamka mtoto ana kifaduro, anaumwa tumbo, ana malaria, katika kurupushani kule amepaniki, ameshindwa kutoa taarifa. Kwa hiyo mwambie mwenzako busara ni ya msingi.
Busara ni ya msingi.
Na busara ina uwezo wa kuchagua na kufuata njia iliyo sahihi. Uwezo wa kuchagua na kufuata njia iliyo sahihi. Hayo yanakuwezesha kutimiza vyema wajibu wako mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Mwambie jirani yako wajibu wako mbele ya Mungu na mbele ya kanisa.
Wajibu wako mbele ya Mungu na mbele ya kanisa.
Nikisema kanisa hapa kwa sababu ninyi mnafanya kazi kwenye institution ya kanisa. Kwa hiyo ninyi mnafanya kazi wapi? Kanisani. Kwa hiyo unawajibika kwa Mungu na kwa kanisa. Kwa sababu hiki chombo unachotumia sio cha kanisa, ni cha Mungu mwenyewe. Mama Maria ni mama wa Mungu, na sikukuu ya mama wa Mungu ni tarehe 1. Ni mama wa Mungu. Kwa hiyo ukikosea, umemkosea Mungu peke yake. Wewe usimwangalie mkurugenzi, usimwangalie rais wa Radio Maria, kwa sababu rais is an institution. Rais ni nini? Ni taasisi. Kwa hiyo kikitokea kitu sio yeye, ni taasisi nzima. Kukitokea mafanikio ni taasisi nzima. Kukitokea kulegalega ni taasisi nzima, kwa sababu mtu mmoja hawezi kufanya kila kitu, is impossible. Yeye ana facilitate. Yeye anafanya nini? Ana facilitate. Lakini kuna wanaotekeleza. Na nyinyi msipotekeleza, hata akifacilitate vizuri, hata tungeweka malaika pale juu, hata Yesu akishuka mwenyewe huku mkikataa kusali itasaidia? Nakumbuka yule nani alimwambia baba tume Lazaro aende kule mbinguni, awaambie tu wachovye kidole tu walete koli, na akamwambia hiyo haipo. Haya, sasa kama haiwezekani mtume duniani basi. Akawaambia wale ndugu zangu waache. Akaambia kama wasipowasikiliza manabii na makuhani walioko pale, hata mtu akitoka mbinguni hatafanya nini? Hata wasikiliza. Kwa busara ya kawaida, maanake aliwaambia nini? Katika nyakati zetu sauti zile tunazosikia ni sauti za Mungu. Kwa hiyo tufanye kazi. Kwa hiyo busara kwenye kazi ya uinjilishaji ni ya muhimu kuliko kitu chochote. Ndio maana tunaposema fadhila zetu, Mama Maria katika somo la Injili tulilolisoma alikuwa na busara ya hali ya juu sana. Kwanza busara ya kukubali kumsikiliza huyu malaika anayemwambia utapata mimba wakati yeye ni mchumba wa Yosefu. Alafu ya pili kukubali wakati anajua atapigwa mawe mpaka afe. Alafu ya tatu kumwambia nitendewe ulivyo nena, kama ni kufa na nife. Maana alikuwa tayari kwa lolote ili kutimiza mapenzi ya Mungu. Hiyo ni busara ya hali ya juu, kwamba Mungu kwanza, mengine baadaye. Lakini hebu jiulize wewe, umewahi kutanguliza mangapi kwa maslahi ya Radio Maria? Umewahi kuwa tayari kupoteza muda wako, tayari kutolea wakati wako ufanye kazi ya ziada, uboreshe kipindi chako? Kuna watu wakianza kipindi, mtangazaji anajua, msikilizaji anajua utaanzaje na utamaliziaje. Manake hujiongezi hata kidogo. Manake wewe, kuna watu wanaishi tunawaita on time limit. On time limit. Manake you are always on exactly saa 1 una report. Saa 9 unaanza. No one minute extra. Hao tunawaita watu wa mshahara. Watu wa mshahara. Hapo busara haipo. Busara, you have to have passion. Yaani lazima uwe na passion Kiswahili. Mapenzi na kazi yako. Na katika mapenzi na kazi yako, mimi naweza kukaa kanisani kule, nikamaliza misa, nikasali na Wakristo masifu, nikatoka hapo watu wakaomba kufanya nini? Kuungama. Wakati ratiba yangu inaniambia kwenye jumuiya misa namaliza saa 1:30.
Saa 2 kasorobo breakfast, natakiwa niwe wapi? Mezani na kunywa chai. Saa 2:30 natakiwa niwe ofisini, lakini unakuta saa 2:30 ndio natoka wapi? Kanisani, naenda kwenye breakfast, alafu saa 3, pengine saa 3:30 ndio naingia ofisini. Busara ya kawaida ungesema padri, siwachane nao, kanywe chai, ukimaliza chai wakusubiri. Lakini huyu mtu ana programu yake. Hapa Dar es Salaam anakimbizana na shilingi ili kesho aweze kuja kanisani tena. Amekuja na gari, anahitaji aiwekee mafuta. Kwa hiyo inabidi umsikilize, umhudumie wewe, chai itakusubiri. Kwani pale mezani chai inakimbia? Au ushawahi kwenda mezani ukakuta chai imeota miguu? Bahati nzuri kwa mapadri, hata tukipata wageni 100, mpishi kazi yake ni busara. Chai imeisha, Padri Ngowi hajanywa, lazima aniandalie chai. Na tena akiandaa kwangu mwenyewe anajua vionjo vyangu. Kwa hiyo huyu jamaa anapenda chapati ya kumimina, mayai yawe kwa wingi, chumvi iwe kwa kidogo. Basi kwa hiyo nitaikuta ile yenyewe kwenye urojorojo wake. Natandika msosi, unarudi. Jembe la Yesu unakula kwa Yesu. Hamna shida. Hamna shida. Kwa hiyo busara ituongoze katika kila jambo. Umewekwa katika sura na mfano wa Mungu ili ufikie utakatifu. Wewe kuwepo hapa duniani, busara yako ya kawaida unafikiri umekuja ili watu wakucheki. Mimi nawaangalia hawa dada zangu na washangaa sana. Kusoma Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 48. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 48, soma. Umewekwa katika sura na mfano wa Mungu ili ufikie utakatifu wa Mungu, ndio busara. Umeona? Soma.
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo.
Kamilifu.
Na ukamilifu wetu ni katika kila kitu. Ufanye kwa kikamilifu. Unapika chai, pika chai iive kwa ukamilifu. Unachemsha maziwa, chemsha yaive kwa, sio unaunguza. Hamjawahi kunywa maziwa yaliyoungua? Yananuka kuungua. Sasa umeshaharibu vionjo. Mimi nikifika mezani nikimimina tu hivi nikisikia harufu nasema hayo ya mpishi, rudisha jikoni. Sinywi. Kwa sababu nafanya kazi nzuri, nataka nile vizuri, nilale vizuri, nioge vizuri, niishi vizuri. Kwa sababu sikuitwa kuteseka, nimeitwa kuhubiri. Nimeitwa kuhubiri. Na yeye alisema vingine vyote mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo misosi nini hiyo haki yenu. Kabisa. Anayefanya kazi kanisani anakula kanisani. Kwa hiyo makanisa yote ya Dar es Salaam ukikuta padri amekonda, ameamua mwenyewe. Ameamua mwenyewe, misosi ipo. Misosi ipo. Matunda yamo, majuisi yamo, mabia yamo, mawiski yamo. Unachotakiwa fanya, fanya, lakini sio kila kazi ni kazi. Kazi impendezayo Mungu, kazi impendezayo Mungu ndio inayotakiwa, kwa sababu tumeitwa kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo. Sikuitwa kuja kuuza sura. Sijui watu wanicheki, Padre Ngowi kavaaje, hata nivae sandals, hata nitembee peku na ubiri, hilo ndio unaloangalia. Sio kina anaangalia yule padre wetu masikini, sijui hajavaa kiatu kina inakuhusu. Wewe umekuja kuangalia kiatu changu wewe, au umekuja kumuomba Mungu wako? Haikuhusu. Na ndio maana nasema na sisi mara nyingi tumeacha kutumia busara ya kutenda mambo yampendezayo Mungu, tumeanza kutumia busara ya kutenda yatupendezao sisi wenyewe. Kwa hiyo tumepotea njia. Mara nyingi busara tulionayo ni vae shati zuri, kiatu kizuri. Ni kweli mtangazaji unatakiwa uwe smart. I don't sisemi muwe rough, lakini too much of everything and exaggeration is always yani unamkuta mtu amekaa saluni. Kina mama mnisamehe, sina ugomvi na wanadada, lakini masaa 8. Masaa 8. Masaa 8 unasukwa dread, unakalia tako moja linachoka, unakalia la pili linachoka, masaa 8. Hii koza hii ni akili ujinga. Alafu mwisho hapo unampendezesha nani? Mume.
Ambaye saa nyingine hata haoni kama umesuka dread. Sasa wengine achana nao, mwingine anasuka nywele zinakuwa ndefu kubwa, anazifunga kama kitunga. Sasa akienda kulala, kuna mto, sasa kichwa chake kina mto mwingine, kwa hiyo hawezi kulala, inabidi akae na ndugu zangu, busara ya kweli ituongoze. Hivi unahitaji mito mitatu kulala? Busara tu ya kweli tuongoze. Hivi unahitaji nywele ziguse miguu? Tumefika mahali tumevutwa na mambo ya dunia tukasahau uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tuko tayari tutumie masaa matatu kurekebisha nywele, lakini huna uwezo wa kutumia lisali moja kumtangaza Mama Maria. Ukitumia dakika 5 unaenda kuandika nini mnaita overtime nilipo. Lakini ukienda kwenye umbea, ukakaa kwenye benchi unaanza kumwelezea mwenzako umbea, mnapiga umbea, mnasogoa masaa matatu, ulipo hata shilingi hii na udai na upate faida yoyote. Na mwisho ule umbea unakuharibu wewe na unamharibu na yule uliye mwambia. Busara. Mwambie jirani yako busara. Ukiangalia mambo mnayoongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, mangapi yanakujenga kiroho, kiakili na kikazi? Piga tu mahesabu yanayokusaidia wewe kiroho, kiakili na kikazi. Yanayokusaidia kiroho ni yale yanayokupeleka kwa Mungu. Yanayokusaidia kikazi ni yale yanayokufanya kazi yako isonge mbele. Yanayokusaidia kiakili ni yale yanayokuongezea kipato cha kuingiza pesa. Hayo mambo matatu ni ya msingi, lakini mnayaongea. Fulani jana alichelewa kazini, newsroom alichelewa, hakuedit kazi, kazi fulani alilipua, mwenyewe hujamwambia. Unamweleza mtu wa tatu, na mtu wa tatu anamweleza mtu wa nne, wa nne anamweleza mtu wa sita. Sasa huo ni umbea, ndio ushilawadu wenyewe. Sasa mwisho wa kuisha mnajenga, mnabomoa. Huyu atakapokuja kujua mlikaa kikao cha kumjadili na hakuwepo kwenye kikao, inalipa? Inalipa? Busara. Mwambie jirani yako kuweni na busara.
Kuweni na busara.
Kuweni na busara.
Kuweni na busara.
Tukiita postmortem mnachelewa, lakini mkiitwa kwenye kitchen party mnawahi. Lakini anaendelea kusema umewakuta watakatifu waliofanya kazi kwa sura ya Kristo. Wewe ulishajaribu kujifananisha na watakatifu au unajifananisha na wataka vitu? Kuna watakatifu wanaoutafuta ukamilifu katika Kristo na kuna wanaotafuta vitu. Watakatifu na wataka vitu. Sasa wewe uko kundi lipi? A au B? A ni watakatifu, B ni wataka vitu. Ukiangalia na kujichunguza vizuri, busara yetu tuko zaidi katika kutaka vitu. Na ndio maana ameibuka hata makanisa yanayotaka vitu. Ukienda unakuambia lete shilingi kadhaa upande mbegu itaota. Na wewe kwa sababu ni mbumbumbu kiasi, pesa zinaota. Si kila mtu angeotesha nyumbani kwake zikaota. Na wewe unapeleka. Inakutosha. Wewe unaambiwa njoo kanyaga mafuta, matatizo yako yote yataisha. Yeye angekuwa hana matatizo angekuja kukudanganya na mafuta, si angekaa nyumbani kwake ale hela.
Akayakanyaga mwenyewe.
Akayakanyaga yeye mwenyewe. Sasa hivi ukipita huko unaambiwa chukua haya maji ni ya upako, chumvi ni ya upako, kitambaa ni cha upako, keki ni ya upako, mkate ni wa upako. Na sasa wamefika stage mbaya, wanaogea maji, wanawanyosha uchafu wa mwili wao, wanawaambia na wenyewe ni upako. Haleluya. Kwa sababu mmekosa busara. Mmekosa.
Maandiko yanasema mmepewa bure. Kwa hiyo hiyo maji ya upako, chumvi ya upako, nini vinatakiwa vitolewe kama vingekuwa vya upako kweli, lakini vya kishetani. Kwa hiyo na nyinyi mnakuwa vishetani vidogo. Busara tu, busara kawaida. Biblia inasema ulishaenda kanisa Katoliki wakakuuzia maji, ulishaenda wakakuuzia hostia, ulishaenda wakakuuzia maungamo, kwa sababu imeandikwa toeni bure. Lakini wenzetu wanauza kwa sababu wanajua hamna akili. Unajua mkienda kwa mganga wa kienyeji anatumia simple technique, anakuambia kalete kuku mweupe au mweusi, unapeleka, anachukua yule kuku anamchinja, ananyonyoa yale manyoya, anayachoma moto. Sasa ile manyoya yakichanganyika na majivu, pH yake ile acidity pH iko juu, na mwili wa mwanadamu na asidi haviendani. Anakuchanja chale, anakupaka yale majivu, dawa inawasha kweli kwa sababu ni asidi. Unasema imekolea sasa. Lakini ya pili, ulishawahi kwenda supermarket?